Unaelewa vile nakwambia sasa?
Ndio nakwambia unakuwa mtu wa nguvu bro. Wewe shida yako ni ujiaminingi.
Sasa sikiza, sikiza.
Ah, ndo nakwambia, unajua ukiwa mtu wa nguvu unafaa kuambiwa ni mtu wa nguvu. Wa nguvu. Na unajua unajenganga wasee lakini hawajai jua.
Sikatai. Mtu wa nguvu ona sina nguvu. Sasa sikiza.
Si nguvu ya kinini, si ya kiume nilikuwa nikwambie.
Sikiza, sikiza, sikiza. Iko namna hii.
Eh.
Niko na ka project nilikuwa nataka kufanya.
Project.
Lakini kuna manzi ananisumbua kichwa.
Manzi.
Ulipupa.
Usiingize manzi kwa biashara bro.
Yes, ngoja nikushura.
Unanisoo nini buda?
Sicheki.
Hebu nichapie. Na uko na simu mpya buda.
Ndio hii picha. Ngoja angalia.
Kwani rada nakwambia kana kupeleka fiti.
Manzi inakwambia. Manzi jo. Ai.
Buda demu yangu.
No, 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 no.
Hebu nione hiyo demu tena buda.
Aja.
Buda huu ni demu yangu. Pole.
Demu wako ama demu wangu? Tuelewane?
Buda unajua kuna mali. Ulikuwa unichoche hivyo vyote nikwambie ni mtu wa nguvu, alafu unanishow demu yangu kwa simu yako.
Ngoja sikiza.
Ni kama kitu nakuanga.
Huu ni mali. Hii nguo ni mimi nilimfanyia. Kamnunulia kaka ka dress vizuri.
Ah, mi hapana, hapana oya.
Sikiza, ngoja oya. Oya, bro. Maisha ni hey. Aishia, lakini manzi yako.